Je chanterai de tout cœur les merveilles de mon papa Yahweh. Il a ôté des ténèbres, il a délivré de tout péché. Je chanterai de tout cœur les merveilles de mon papa Yahweh. Il m'a ôté des ténèbres, il m'a délivré de tout péché. Oh papa est fidèle, il ne m'abandonnera jamais. Je ne peux rien à craindre, car Yahweh m'a libéré.
Mon papa
est fidèle, il ne m'abandonnera jamais. Je ne puis rien à craindre,
Yahweh. On y va. Je suis dans la joie,
une joie immense. Je suis dans l'émotion, car Yahweh m'a
Je suis dans la joie,
Je suis dans la joie, une joie immense. Je suis dans l'émotion, car Yahweh m'a libéré.
Je suis dans la joie encore.
Je suis dans la joie, une joie immense. Je suis dans l'émotion,
Yahweh
m'a libéré. Kama unaamini Yesu amekulibere, chapia yeye makofi mazuri. Chapia yeye makofi na vigelegele. Haleluya. Tutabaki wima sote. Tutabaki wima sote tukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka sura yake 22 mstari wake wa 18. Exode chapitre 22 18e verset. Kutoka yake 22 mstari wake wa 18.
Tunasoma kitabu ya Kutoka sura yake 22 mstari wa 18, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Amen.
Kutoka 22 mstari wa 18.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Basi.
Amen.
Tuikale. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Tuko msomo inasema kubomola kuta za Yeriko. Sema kuta za Yeriko. Umwambie unaamini zitabomoka wala hazitabomoka. Haleluya. Unajua kuna vitu ambavyo vitafanyika leo jioni. Mungu atavifanya. Ndiyo. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Wageni wetu Mungu awabariki sana. Nani ambaye hajawahi kuniona atie mkono juu? Ambaye hajawahi kuniona? Hauyanionaka, njoo Kiswahili ya kwetu ya. Amen. Mimi ni Reverend Pasteur Moise Magaju. Niko mchungaji wa Paroisse Sainte Montagne na mimi nasimamia Communauté CEREMO. Iko Goma, Bukavu, Kalemi, Kampala. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na somo inasema kubomola ukuta wa Yeriko. Tukasema kila ukuta wote, ni ukuta nini? Ni kila probleme, kila shida, kila magumu, kila kitu kenye unakutanana nacho ndio tunaitaka nini? Ukuta. Amen.
Niko nasema pale kwa kuwa wale wageni wetu watufanye nini na wakutane vyenye tuko amo hapo. Mtoto mwanalia, mtusaidie. Bwana asifiwe sana. Ukuta wa Yeriko haiko tu ni problem ama ni barricade ama ni kibambazi kiko munjia ya destiny yako. Tuko tunazungumza juu ya mtu mmoja ambaye ni Israeli. Mungu anampa ahadi, sema ahadi ya kwamba ataenda wapi? Kanani, kwenye kuna mfanya nini? Mji wa maziwa na asali. Ni kusema nini? Mji wa maziwa na asali haiko kukula maziwa, haiko kukula asali. Vyote vile watakula pale, hakuna mfupa, hakuna vigumu. Oro mahali anabambia kuko mtu anatawala hako. Ile Yeriko kuko mtu, Kanana kuko wanani? Uliza aliye pembeni, Mungu alishakuahidia parcel. Si ni kweli? Sasa iko wapi? Kuko mtu mweiko na ile parcel yako. Haleluya. Hautapata ile parcel kama mwenye nayo kingali nayo. Oro wewe ndio mwenye nayo. Ambia ile pembeni kuko mweiko na nijengea mwa hivi la Goma. Na kama nakatala ndaenda Bukavu, na kikatala ndaenda Kampala, na kikatala ndaenda wapi? Ndaenda Kinshasa. Maana kwenye iko na nijengea Mungu aliniambia ile kitu. Sema aliniambia atatenda. Yeye si mwanadamu aseme bongo. Mwambie yeye si mwanadamu afanye nini? Yala alisema mpaka fanya nini? Kama unaamini mchapie Yesu makofi. Haleluya. Tukaongea kila mtu anayekuja mwa hii dunia anakujaka na cha kwake. Sema cha kwangu kitarudia leo. Hata wachawi wako nayo watairudisha, na wakikatala tutawapiga na kuwaua katika jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema kuna mtu mmoja ambaye anaadiwa Abrahamu, anamwambia watoto wako wanaenda wapi? Wanaenda utumwani, lakini watarudia na mali mengi. Kenye kiko cha kushangaza, wale watu walirudia na mali, wakakutanana na obstacle. Sema obstacle. Uliza aliye pembeni yako, Mungu alishakwambia obstacle gani ulishakutana nayo? Haleluya. Obstacle ya kwanza ikakuwa nini? Bahari ya Shamu. Haleluya. Mbele wanaangalia, nyuma wanaangalia, kumbe kushoto wanakosa. Maana na wewe uko naona Mungu alishakwambia kotende, lakini hauona hata mwangaza, hauona hata kitu, rien ne va. Lakini kuko mwenye iko nyuma yako, kuko mko mwenye iko mbele yako, naye ni Yesu Kristo wa Nazareth. Atakupusha tutapita malgré kufunga njia. Haya, malgré kufunga njia ya wengine itafungiwa, yako itafanya nini? Itafunguka. Haleluya. Ambia yule pembeni, mwenye atanifuata tazama. Mwenye atanifuata tu mwa hii destiny yangu. Tuko mwane ya grace. Haleluya. Tuko mwaka aliotabiriwa, mwaka wa neema. Na mwatakufuata mwa hii neema atafanya nini? Ataanguka chini. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Elike kwa mwanaamini ile. Piga mwenzako sangwe. Unajua haiko minjo uko naona. Mwambie hey, haiko minjo uko naona. Mwingine njoo mie, lakini kesho yangu si nishangale. Wanze nikamata foto leo. Niko mwaka yangu ya nini? Ya neema. Haleluya. Situation ikakuya. Na ile situation ilikuya, ilikuwa situation ya mbaya. Haleluya. Imagine banakuambia maraba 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 marki hii mwaka uende uza nini? Uende uza magari zako. Marka anatoka anawaza anaenda wapi? Kenya alikutana kia mbele ni nini? Bahari. Oru hata nao. Nyuma nini iko namfuata? Jeshi la Farao. Haleluya. Inaweza wezekana wewe Mungu alishaka kuaidia, lakini jeshi inakuja nyuma yako. Na kila jeshi itakuja nyuma yako, itazama utaendelea.
Mwambie aliye pembeni yako abachezake na mtu wa ahadi. Unaweza niloga lakini hautaloga ahadi. Unaweza niloga hautaloga nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tukizungumza leo juu ya Rahabu kahaba. Rahabu akampatia maisha yasiyokuwa ya nani? Kila mwalimuona Myeriko alimwambia nani? Bwana asifiwe. Kila aliona Rahabu papa, aliona nani? Alimuita jina Rahabu. Biblia naitangaza mzuri. Yeye ni nani? Rahabu kahaba. Donc yeye alikuwa renommé. Alikuwa na carte ya Bumbaraka. Alikuwa na residence ya Bumbaraka. Kumbe residence yake, kumbe maisha yake, watu biko wanampanga jina ya kahaba, Mungu yeye iko anampanga jina ya mkombozi. Sijui kama unanisikia. Jamaa wa ndugu na wakubwa wa mji wako wanamuita Rahabu nani? Haleluya. Hata na Biblia inamtangaza ya kwamba Rahabu kahaba. Watu wanamtangaza. Wanatangaza jina la kahaba, wanatangaza huyu ni kahaba. Lakini katika ulimwengu wa roho, Mungu yeye iko nasema mwenye mko mnatangaza kuwa ni kahaba atazala mkombozi ambaye ni Yesu Kristo. Katika ukoo wake atatoka nani? Mkombozi. Chapia Yesu makofi. Usijali na jina wanakupa watu. Usijali jina watu wako wanakupatia. Kuna yule ambaye alisema wewe atakutendea mpaka afanye nini? Ataitenda tu. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Usijue jina. Oh, mimi niko na jina mbaya, jina ya makahaba. Acha ile. Ambia hapo, mwaiko nanipa ibu kahaba, ataniona ninalunga ndoa. Haleluya. Aliyenipa jina ya kahaba ataniita tena na nini? Ninalunga ndoa. Atasema ni yeye wala haiko yeye. Ni ya makope wala ni ya Facebook. Wewe mwambie yule ambaye alisema nalunga ndoa amefanya nini? Amefanya kitu kikubwa. Mimi sijali na jina. Ambia yule pembeni yako, mimi sijali na jina. Sijali na jina. Kuna jina ambayo iko mbinguni. Nilikuya nayo, wakanipanga jina, jina ya mbarikiwa. Mimi sio kulia, lakini mimi ninatoka kwa Baba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia yule pembeni yako, mimi natoka kwa Baba. Mimi sitoke kwa watu. Sio mapenzi ya baba na mama ndio niko. Niko hapa kwa ajili ya Bwana. Mungu kama alipenda nikuwe, anajua kwa nini. Haleluya. Watu wanaweza kanipanga jina, wananifasoni, wananiambia mambo ambao wanataka, lakini Bwana ana jina ambayo ananiwekea. Mpaka ile jina lifanye nini? Litimilike. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ambia ile pembeni yako, hatusumbuki pamoja. Acha mimi nisumbuke ili nipate kutangaza matendo ya Mungu. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Sasa huyu Rahabu wenye wanampanga jina ya kahaba ni watu ambao wanamchuruza kama biashara. Ambia ile pembeni yako, nani anakuchuruza mama Nadine? Nani anakuchuruza? Uliza ile pembeni yako, ni nani anakuchuruza? Wewe umegeuka biashara. Mwambie wewe umegeuka nini? Ni vya ndugu yako, ni vya jamaa yako, ni vya marafiki, wala ni nani? Nani aliyekufanya biashara? Wale waliochuruza Rahabu, Bwana Yesu asifiwe. Wale waliochuruza Rahabu hawakuona gisi Rahabu anatawala. Watu wakafanya nini? Sijui kama unanielewa. Wale ambao waliokuchuruza wakati wa kutawala kwako watakuwa wamekufa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema mimi ni Rahabu. Wamenipanga jina, wamenichuruza, wametaka mimi nikufe, wao ndio waishi. Lakini nasema mimi ndaishi, natangaza matendo makubwa ya Bwana. Wale walioniona wapate kushangala.
Halo. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema Musa katika wale wana wa Israeli wanatoka Misri, sema Misri. Wako wanatembea na watu. Kumbe wale watu wanatembea nao hawafanyi nini? Hawawajui. Haleluya. Unaweza tembea na mtu anakucheka kumbe haumjui. Haleluya. Unaweza ikaa na mtu unamwambia mambo yako yote, kesho unasikia alikutangaza. Haleluya. Unaweza kamweka kwako, unampatia kila kitu ambapo unataka, unamwambia we rafiki yangu, mdogo yangu, ndugu yangu, unampanga na jina ya mama, lakini kesho yake yale atakutendea ni hatari. Haleluya. Musa anatembea na watu. Sikia nikwambie, kuna wakati ambapo Mungu anakuweka katika maisha mazuri, unasaidia watu wote. Mungu akiona ya kwamba we ni mjinga, anakunyang'anya watu, anakunyang'anya vitu juu ujue nani, ujue mtu. Haleluya. Narudia kusema, inaweza wezekana hukunisikia mzuri. Kunaweza wezekana Mungu anapokupa vitu wewe unavitumia vibaya. Unapatia chakula ya watoto na wapatia wanani? Imbwa. Mungu anaona ya kwamba wewe ni mjinga. Sasa atakunyang'anya kwanza, anakuweka katika watu watakuona kama hawakujui, wanakukataa. Nataka niseme hivi, wanapokukataa bakia kumsimama. Wanapokukataa bakia pamoja na Yesu. Haleluya. Wanapokukataa wewe bakia na nani? Anapokukatala Yesu atakukataa. Sifa kwa Bwana. Na nikasema hivi, wakati ambapo unaona mtu anakukatala, wewe jipende. Akikuchukia wewe unafanya nini? Jinawishe, jipodoe, vaa vizuri. Haleluya. Sijui kama unanisikia. Kuna wakati mtu anapitaka tu hivi, wanakusema sema na mavazi unavaa haiko ya utukufu. Ukiona watu wanakusema usiongee nao, maana ukiongea na mnakuwa sasa wakati ambapo hamtakuwa sawa. Sikia nikwambie, wakati ambapo anakuongelea ongelea, wewe fanya nini? Kamata maji, nawa. Unapomaliza nawa, beba, kamata wanja, jipodoe tu, fanya kila kitu. Haleluya, sifa kwa Bwana. Sasa kamata viatu uvae, kamata perike, hata ulombe ndugu yako, rafiki yako, tembea mbele yake apate ya kufanya nini? Ya kusema. Haleluya. Sikia, wewe unalia eti mtu alikukatala. Ambia munikatale, mimi najifanya nini? Najipenda. Watu wakukatale wajipende. Watu wakukatale wajitike. Haleluya. Usijue tu watu walikukatala, jitike wewe, watu walikukatala. Na kijana akikukatala, kata kitu kenye utafanya. Haleluya. Una boyfriend yako ambaye mmeachana naye miaka. Sio kama unanielewa. Unaweza kupendana na huyu mtu iko hapa, mnapendana naye, anaona kama inabidi akulumize. Sasa wewe unaona anakulumiza, wewe usimlumize. Fanya nini? Kuna boyfriend mliachanaga naye, kuna garso ambaye mliachana naye mbele. Kamata picha yake, tia nayo kunini kustati. Anapoiona roho ifanya nini? Imlume, ajue ya kwamba yale ambayo alifanya haina maana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wakati ataitazama tu, atazama, tazama, ni kweli wala haiko kweli. Kisha anaangalia, nimeona. Kisha utaandika chini, Mungu amekumbuka waliokataliwa. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Pale utampiga fimbo yenye hata sahawaka maisha na uongee naye. Mambo yanaongea naye ni stati ambayo umetia, ndio atafanya nini?
Ambia aliye pembeni yako, sikuongeleshi. Kuna kenye inaongea nacho kitakuongelesha wewe. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Kuna wanaume ambao wanavutaka bangi, wanaweza kamuona dada mrembo, wanamkamata saa mtu ambaye alitoka, alishuka jana, hatujui alishuka wapi. Haleluya. Unapoona anakusurumu, anakuonyesha kama wewe haufai, umwambie mimi siongei na wewe. Kisha atamuuliza, atakuuliza, atakuswali, kwa nini unatia mambo hii? Inaweza wezekana wewe unamwambie mimi sifai kitu, lakini nakumbuka kuna mtu ambaye alikumbuka, yule ambaye alifanya nini? Aliyekumbukiwa ni mimi. Kuna yule atakukimbilia, anaanza kuambia, waambie wa kwenu mnadotaka hai. Kwa kuwa unaweza kuwa na kiato na ujue valere ya kiato. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako, ukinikatala mimi ndajitika. Ukinichukia mimi ndajipenda. Haleluya. Kuko kitu kenye nishaona mwa hii dunia. Kenya haichukie mtu ni mai. Nawa mara 10 na mai haitakwambia unaniuzi. Haleluya. Haleluya. Papa, acha nikwambie, ukipanga na mtu anakusumbua sana, jikaze sana uuze barbecue. Kila magharibi unakuza kanyama kanguruwe kakidogo kapata hivi. Pia tu pale kila moshi kwa naenda kwake. Umwambie ulinidharau, lakini mie kila leo Mungu ananisaidia hii kitu. Atakuitika na hauna kitu. Haleluya. Bwana asifiwe. Moshi. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sasa par malchance akupangishe yulu na akuwe chini. Tia kuveranda wakisha tu. Moshi kwena mshukia. Yeye anakula mshito kubonane. Mbona ikula kila leo? Oro ni mnofu hii. Haleluya. Ambie ile pembeni kwa iko jina yangu njoo mie. Kuko mwingine wangu na Mungu atanirudishia mie wa original. Niko natembea na pirate, Mungu atarudisha nini? Original yangu. Haleluya. Sasa acha niseme, kuna watu ambao wanakupana, wanakuloga, wanataka ukufe. Ni wachawi. Naongea, Musa anatembea na wanawake. Kumbe wale wanawake wote anatembea nao, kuna wale ambao wana nini? Ni wachawi. Sasa Mungu ambaye anaona mioyo na viuno, akaona ya kwamba Musa anatembea na watu lakini hawafanyi nini? Haiko kila mtu anakuambia pole, njoo mwenye anakompatira kana weye. Kuko pole ya kukusimanga. Dada, huyapata tu garsomo atakupenda pole. Kesho unamwambia si hapana, buduru wako nasema sina wali ya heri. Ambia biko banakuya mimi banaenda enda tume siku siaona Mungu hayaniletea ule wangu. Unajisimama. Nasikia? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikuwa namwambia masikio. Haleluya. Aseni namwambia haiko kila mtu njoo rafiki. Unaweza kuwa rafiki kumbe njoo hakukuniga tu. Haleluya. Mwanamke mchawi usifanye nini? Leo tulimfanya nini? Tulimtia mikuki. Haleluya. Sikia niseme, Musa, Mungu akamwambia Musa, usimwache mwanamke mchawi afanye nini? Umuue kwa nini? Kwa mawe. Shida ya kabambe sisi ambapo tunamwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, ndio tunaitaka baporo. Biko kiroho kuliko Roho Mtakatifu.
Kuna maisha mabaya sana kwa mporo. Mporo anakuwa mkanisa na kanisa ya musfari. Haleluya. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye leo asubuhi, nikamwambia hivi, hakuna mkoshi so kutanane na paste uko kiroho kumshindia. Amen. Papa, unakuya kutengeneza kwangu. Mungu anisamee. Vraiment mimi nakunyaka pombe na mimi nafuata banamuke. Sio unaniambia vile. Sasa mimi nafanya nini? Nakulombea. Kumbe mie malikere hazinipitia hako na ile kapita mbele. Na kadada kama kile pita tu na jipe hapa dega. Sasa utakuwa umesamehewa wala umepata umejaribiwa tena. Uliza aliye pembeni yako, ulitubuia wapi? Mwambie mbona kingali vile vile. Haleluya. Tuchapie Yesu makofi. Sema mimi niko hapa. Mimi niko hapa. Ndani mwangu kuna kinye Mungu alisema. Maana mimi ni mbegu, nilitoka mbinguni. Nikibeba tu mizizi iko naota mpaka ifanye nini? Iote. Ikishaota mtu itafanya nini? Itasema mwambie sitaanguka tena. Mwambie sianguki. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ambaye wachawi walichezea maisha yake leo watamwacha kwa jina. Wachawi tuwapige kwa mawe. Haleluya. Sasa kuna jiwe tunayo ni Yesu Kristo. Ule Yesu Kristo, shida ya kabambi sana. Niliambia watu leo waombaji hapa, wakati ambapo ninakueleza piga na kumuua, hakuna banakuwa na huruma mwa hii dunia pastor. Sasa ba Kristo biko baruma kushindia Mungu. Ndiyo ya ujinga. Baba, ona Nadine ananisumbua kwa jina la Yesu nampiga, lakini Mungu msamee, uko duru. Haleluya. Sijui kisu utasema. Uko nini? Haiko njoo kisu unaombaka. Kisha Bwana anamwambia baba, nakuachia hii vita, ni wewe peke kupigane naye. Juu vraiment ananisumbua. Unajiachia we peke. Haleluya. Biblia inasema Musa anatembea na wale. Karibu. Haleluya. Tukitembea na huyu mtu anieleze, tunaweza jua vyenye anawaza? Njoo gisi wana wa Israeli walitembea, wanatembea na Musa. Kumbe wale ambao wanatembea na Musa wanafanya nini? Wako wanamkulia kichini chini na kumloga. Musa atatembea, ataendelea. Dakika la baba. Musa hawezi katembea na hakawezi kaendelea. Inaweza wezekana na wewe pia. Mungu iko na kuambia neno. Sasa unataka karibia kufika neno, mchawi ambao unatembea naye anakuloga. Haleluya. Haleluya. Wale watu ni wabaya. Ninaongea tena, hakuna mtu mbaya kama mchawi. Haleluya. Mungu anisaidie kesho nikuonyeshe jinsi wale watu wanatutesa. Lakini niko nataka nimalize kadogo nikuseme hivi. Wachawi wanapofika maisha yako, kitu cha kwanza wanabadilisha mind yako, akili yako. Haleluya. Haleluya. Siku yote utakuwa nakutana kwenye wengine wiko wanabarikiwa, wewe uko unasikia hautaki, jua ya kwamba kuna giza iko maisha yako. Haleluya. Kuna mama, kuna kaka mmoja anakuja hapa akaniambia hivi. Emenjo aliniambia juzi, akamwambia hivi, akaniambia ilikuwa siku ya 4.
Alikujaga hapa. Oh, tumsaidie aende. Oh, bali mdialyse. Iko ya deza iko nafaa dialyse. Yeye mafigo zishaharibika, kila kitu kishaharibika. Mimi namuuliza hivi, unamsikilia huruma nini? Oh papa, pite tu asikukufia. Nikamwambia iko na programu. Hana programu ya kukufia hapa. Na kikufia hapa amen. Haleluya. Akakuya sana akuya, mimi namwambia wewe uko na kuya wanakuombea. Hii ni esprit de mort. Uko napenda ufanye wazazi kuwa wa maskini, maana kila juma inabidi bamfanye dialyse deux fois. Haleluya. Oro bakimudialyse deux fois directement itakuwa ni pesa zinaenda. Kuna upepo ya umaskini katika familia. Ukiona mtu anagonjwa figo ni kusema kuna bulozi ambayo iko mfamilia ya kufanya nini? Ya kumaliza pesa. Haleluya. Nikamwombea Mungu akaniambia mwambie kule hivi na atakuwa mzima. Siamuona. Yeye anawaza shetani na wachawi yake walishafanya nini? Nilimuona hapa Lendi. Nikamwambia tena baadaye akaniambia mumwambie aende mbio. Esther ndo aniambia huyu mtu asikufia hapa. Namwambia au mko na programu na. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha niseme hivi, nikumalizie kuambia hivi, wakati wote unakuwa delivery. Kama uliona mtu anakuombea unafunguliwa, usimwache. Haleluya. Kwa nini? Bwana asifiwe. Unajua thamani ya baba wa kiroho? Baba wa kiroho anaonaka, anafunga giza inaweza simama kwa maisha yako. Kila mwenye atakuya kukutafuta anakutana nini? Hakukuona tena, maana iko naona, maana giza inakuyaka mkiroho. Sio kama unanisikia. Wakati wanakuloga, hata kuloga tena wanaanza kuita we mlozi, kwa maana ule ambaye anakuombea iko juu ya walozi. Haleluya. Sasa tunaelewa. Wote kwenye utaendaka, kote kwenye utaendaka, iwe Ulaya, iwe fasi yote, ukiwa na matatizo na matatizo yanaisha, usiachane na ule mtu. Haleluya. Mnawaza tunabanana hapa hii mubongo. Kuko kitu ke Mungu ashatufanyizia. Hey. Haleluya. Kote kwenye utendaka mtu Mungu akikujalia, ukijaliwa neema. Paske ufungulivu nao ni kujaliwa neema. Ukijaliwa neema ufunguliwe, usitoke. Sasa shida ya kabambi, mchawi akiona umebana atakupiga vita yenye inashinda ya rebellion. Anaweza kwambia unaenda wapi? Unaenda wapi? Ushakwama kanisa. Atakupanga jina zote zinakuwa mdunia. Wewe mwambie kuko kwemi natoka na kuko niko nafanya nini? Haleluya. Wakati ambapo ulikuwa mdunia hakuna wa kukusema. Unaingia kanisani wanakusema. Jua ya kwamba wale ni watu ambao walikuwa wanatumika na nyota yako. Haleluya. Ndio maana unakutana kanisa, mtu akitoka wanamfuatisha maneno, wanaongea ongea, kwa kuwa huyo mtu walikuwa wanamtumikisha. Sifa kwa Bwana. Kanisa haiko prison. Sio kama unanisikia. Kanisa haiko prison, papa ni prison. Biblia inasema kanisa haifungiwake. Kuna mlango inafunguliwa siku. Kuko mantre na masorti. Haiko nyinyi ndio tulianza naye. Tulianza na wengine walishaenda. Ninajua kama ni watoto yangu kwebiko, Mungu awabariki. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Unaweza enda kenye ulintosha yako kinaisha, unarudia tu, unarudia kwenu. Maana watu wakienda kwao wanarudia tu kwao. Hata kwenu ni wapi? Hata kwenu ni Kanyabosi. Na huko mumu vile utarudia tu wapi? Kanyabosi.
Ninaongea vya mbaya. Kama hauna kitu si unasema. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako, kama we ni mchawi wangu, tutakufyeka kwa jina la Yesu. Tena tutakupiga kwa mawe. Sema kwa mawe. Na mawe ni Yesu Kristo. Sisi hatuteseki tena. Kuna yule ambaye anateseka pamoja nasi, na yeye ni Yesu Kristo, ni jiwe la pembeni. Haleluya. Haleluya. Hivi kuna mtu ambaye iko humu iko anasema narudilia wapi? Wewe utarudilia kunyumba. Na mwenye anakatala yetu ikatashangala. Hatufanye chama humu, tunafaa vitu vya kweli. Haleluya. Naambia hivi, naongeaka na watumishi hapa. Kama Goma kuko kanisa ya kwanza, tunaweza kuwa. Nawaambia tunaweza kuwa. Mimi najitapia vyetu. Haiko aseo ni jengo, unaweza jenga lakini hauna kitu. Haleluya. Kuko. Sijui kana sema. Humu kanisani watu wanafanya nini? Watu wanafufuka. Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, wale hawana wanapata, wale ambao wanachanganyikiwa wanarudishiwa maisha, wale waliibwa maisha wanafanya, na wale wa madeni wanalipiwa madeni. Haleluya. Mtu mmoja akitabiria mtu anabeba kumtandao, anaona sani vya dire. Si hatufanye vya dire hapa, tunafanya vya zaidi ya dire. Ngungulu ambayo inajaa mafuta ifanye fujo. Haleluya. Haleluya. Oh, mkuya mtapona. Oh, na wa kichwa haponi. Mkuya mtafunguliwa, na wa kufunguliwa hakuna. Njoo tasukuma mtu sa gardie acha vile. Haleluya. Hatufee mateatre, tunafaa vitu vya kweli. Mgani ambao uko humu, Mungu amekujalia neema. Kukutanana na sie ni neema. Hey. Nawaambia kukutana na sie ni neema. Ye iko ya special. Maana Mungu atakurudishia kila kitu kenye ulipoteza. Haleluya. Ninamaliza kusema kila mchawi ambaye atakujaka maisha yako, ukimjua tu piga. Haleluya. Piga. Unajua nataka ongea na mtu mmoja hata kama sivipendake kuvifanya. Mama, simama pale ambao uko na mtoto, karibu simama tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mumpatie microphone. Atuambie ule mtoto mwiko na alikuwae. Maraba mimi namshitukia. Bwana asifiwe. Kwa mwaliona ule mtoto mbele? Aha. Kwa microphone papa. Muliziuzisha kuma. Oh. Emepana ile microphone yako. Pana ile microphone yako. Kwa sababu alienda kuifanya birai na manguo. Manguo. Birai. Leo walikuwa banauza manini? Birai na microphone. Karibu tuambie gisi ule grand sœur alikuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nilifika hapa na mtoto, en tout cas, alikuwa hyperactive. Donc, elle pouvait pas rester calme pendant un moment, se concentrer. Alikuwa na ma crise de colère, kujipiga piga, kugonga, et puis kusema bien hapana. Donc, tulianza kwa hôpital.
Tulikuwa naanza kwa hôpital kila semaine, kila mwezi, il fallait dépenser de l'argent, makuta hata ma 100 $ chaque mois comme ça juu ya madawa. Parce qu'il fallait kustimuler cerveau yake et puis kumumaîtriser ma humeur yake na ma crise de colère et tout ça. Balisema il faut aendelee kutwala dawa pendant au moins 3 à 5 ans juu akuwe bien et puis juu apate concentration na kumasomo. Nikamubebaka ku crèche juu azoe benzake, ile makali ishe et tout. Mais même kule alikuwa napiga tu donc elle était vraiment turbulente. Et puis voilà, njo sasa nikakutana na mama moja hapa akaniongoza, anasema kuya Mungu wa baba yetu ataponya ule mtoto, ni batu tu ya roho mbaya njo banataka haribisha mtoto vya vile. Nikafika tu hapa mara ya kwanza, papa namwombea, et puis après nikaanza fata tu ma séance de prière, mais aujourd'hui elle va bien, hata kama des fois, mais en tout cas ça va par rapport à mbele. Simpatiake tena madawa, siendake tena kwa hopitali, anakunya madawa presque une année déjà. Balisema ataendelea pendant 3 à 5 ans, mais na kwa hopitali siendake tena ku rendez-vous. Njo maana mimi nakushukuru Mungu sana.
Anaanza sema
Ndio anaanza sema.
ukimwambia ananiambia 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 papa.
Ndio, merci.
Chapia Yesu makofi. Ile oju alikuwa anaanguka bya mingi, wanasema cerveau ilishaisha, lakini hatujue natoka wapi ile ingine. Haleluya, haleluya. Uliza aliye pembeni yako, ile cerveau ingine yenye iko natuma anasema na anakuwa stable ilitoka wapi? Wachawi ni watu wabaya. Unaona wanampatia mtoto, unazala kafie kako kazuri tu kakianayana tu, mwingine anakayania hako tu. Unaona esprit ya pauvreté. Asema fe nini? Akwe naenda kumadawa kila siku panda kombe dane. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu. Kona leo naye anaenda, naye analomba po, naye anaongea na mama yake, na sana anakuyaka mubirwa na anichekesha vya nguvu. Mimi nauliza mama, unamkumbuka huyu mtu? Haulishamsahau? Haleluya. Alikuwa akifika na analalamika, anaharibisha kila kitu chote, tena anakuwa anasumbua tu. Kisha niuliza kasi, eske vraiment kuye tu mkanisa hata nifukuza? Nikamwambia ile makelele njoo niko nao lazima. Amen. Simama kwenye miguu yako tuombe. Haone mchawi ni mbaya. Sasa kwenye anafanya mtoto weye omwe uko na uzisha hata mboga uchungu. Yeye alishauzisha nini? Kunja kiti chako tuombe pamoja. Leo tunataka omba usikie uchungu ya maisha uko unapitilia. Na mimi nakula minute ya mingi, lakini niko nakufundisha. Haitakuwa mbaya nikufundishe. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ambaye ninataka ongea naye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao umekataliwa nyumbani, Mungu ananiambia kwenye bali kukatala watakuheshimilishia pale pale. Mahali ambapo bali kukatala hautakufa na uyashimilika pale pale. Kama mfamia hawakusemesha, watakusemesha kwa kingufu.
Sijui. Sema hey, wachawi mlionitesa miaka, siku ya leo, siku ya leo, Mungu wa baba yangu Moizi, saa hii ninachukua jiwe, ninachukua jiwe, jiwe la pembeni ni Yesu Kristo wa Nazareti. Saa hii nampiga mchawi, nampiga mchawi anayenifungia njia ya baraka zangu.
Sai napiga mchawi, nawapiga mchawi ya baraka.
Saa hii namkemea, namkemea katika, piga naye mchawi, piga ule mchawi anayekuwa blockage ya maisha yako,
Sai namkemea, namkemea jina la kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Bwana, mchawi yote Bwana Yesu ambaye anasema Bwana kwa kunifungia njia nisingie Bwana kudestiny yangu Jehova.
piga yeye kwa mawe,
Yesu nampiga na mbomola, niko na mapiga, achilie mambo yangu, achilie baraka zangu, achilie kuendelea kwangu, achilie kuingia kwangu kwa uwezo wa Yesu Kristo.
piga yeye kwa mawe. Kila kitu chote waliofanya kwako, anza kuomba na mfuma yako, waambie wachawi wote, anza kuanzia kuwapiga wote wanaosimama kwa maisha yako.
Kila adui yote anasimama, Yesu, kila mchawi yote anasimama anasikiliza, kupiga na kuponda na mharibu na kumsambaza Bwana kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Kila mchawi yote
Kila mchawi aliyosimama kwa maisha yako, kila mlozi wote aliyesimama kwa maisha yako, piga naye kwa mawe, piga naye kwa mawe.
achilie maisha yangu, achilie kuendelea kwangu, achilie baraka zangu, atoke ndani ya yangu, atoke, achilie kwa uwezo wa jina la Yesu.
Wachawi wanaofunga baraka za kanisa tunawapiga kwa mawe kwa jina la Yesu.
Yesu,
Mwachilie njia, mwachilie baraka, mwachilie kila kitu chote kwa jina la Yesu Kristo.
waachilie mambo yao, achilie kuendelea kwako, achilie kubarikiwa kwako kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Niko nampiga mawe kote
Kila yote ambaye anasimama kwa maisha yako, piga kwa mawe kwa jina la Yesu.
kwenye kuachilie alibere baraka zangu, alibere njia ya baraka zangu kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Kila mchawi yote ambaye anasimama kwa kutaka niangamize, kwa kutaka nisiendelee, niko nampiga, niko namponda, niko namponda. Achilie mambo yangu, achilie kuendelea kwangu, achilie baraka zangu, achilie niingie ndani ya destiny yangu kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Kila mchawi yote ambaye anasimama kwa kuniwazia mabaya, kwa kutaka nisiendelee, kwa kutaka nisibarikiwe, kwa kutaka nisiendelee mbele, namkemea, nambomoa, namketeza, nampiga mawe. Achilie, alibere mambo yangu yote, alibere kila kitu chote kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Piga kwa mawe.
Ambaye anasimama, namponda, nampiga na kumbomoa kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Kila mchawi yote anayesimama kwa maisha yako, piga kwa mawe kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu, kila mtu, kila mchawi yote anayesimama kwa kuharibisha maisha yako, namkemea, nambomoa, namketeza, namsambaza
Piga naye walozi na wachawi. Kama ni wandugu piga, kama ni wandugu piga nao, piga nao kwa jina la Yesu. Wachawi wote wanaokufuata pigana nao, ongea naye, pigana nao kwa siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
achilie baraka zangu, achilie baraka zangu, achilie baraka zangu, achilie baraka, achilie baraka zangu. Rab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 a.
Baba, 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 baba.
Kristo Bwana, yote anasimama kwa kuharibisha maisha, kwa kuharibisha nyota yako, kwa kuharibisha kuendelea kwako, niko nakemea, niko na mbomoa, niko na mvunja, niko na mteketeza.
Kila wachawi wote wanaosimama kwa maisha yako,
Achilie kila kitu chote, yote aliyobeba, yote aliyeficha, yote aliyeachilie kwa uwezo wa jina la Yesu.
piga nao wale wachawi wote, ongea nao, ambia sasa, mlionitesa miaka, mlionitesa siku za kutosha, siku ya leo baba, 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 baba.
Kila mchawi yote Yesu Kristo, Yesu na baba, Yesu na mteketeza.
Ya.
Achilie maisha, achilie maisha, achilie maisha, achilie maisha, achilie maisha, achilie maisha, achilie maisha kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Kila wachawi wote wa jamaa yako, kila wachawi wote wa familia yako, kila wachawi wote ambao wanasimama kuharibu maisha yako, pigana nao,
Kila mchawi wote wa jamaa kote kwenye anajificha, achilie mambo yangu. Kila mchawi yote wa jamaa aliyefunga maisha, aliharibisha maisha, aliharibisha kuendelea kwangu, namkemea, achilie mambo yangu kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
pigana naye,
Nambomoa, namkemea, namkemea kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
piga nao kwa jina la Yesu, piga nao kwa jina la Yesu Kristo, piga nao kwa jina la Yesu Kristo, piga nao kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo, Bwana adeshi kwa kuniangamiza,
Wachawi wote wanaosimama kwa hiyo ndoa yako, kwa hiyo kazi yako, piga kwa mawe, piga kwa mawe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, piga nao kwa mawe.
Anaonekana kwa kuharibisha maisha yangu, bomoa na mteteza na msambaza Bwana kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Mipango yote Bwana wanapanga kwa kuniwazia mabaya, kwa kutaka nisiendelee, niko na mkemea, niko na mbomoa, niko na mteketeza, niko na mteketeza, avunjike kote Niko achilia maisha yangu, achilia mambo yangu yote, kubomoa poteza Bwana
Piga nao kwa mawe kwa jina la Yesu Kristo. Wachawi wote wa jamaa, wachawi wote wa lozi, wafumu wote wanaokufunga, pigana nao, pigana nao kwa jina la Yesu, pigana nao.
kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo yote Bwana, kwa uwezo wa jina la Bwana majeshi, wewe Mungu wa matendo makuu, Mungu wa wana wetu, kuharibisha maadui Yesu Kristo, Bwana majeshi,
Wale watu waliosema mabaya, waliopanga vibaya kwako, waliotabiri mabaya kwako, piga nao kwa jina la Yesu, piga nao kwa jina la Yesu.
wewe kila mlozi yote Bwana anayesimama Yesu akuharibisha maisha na mkemea na kubomoa.